Viongozi wetu toka awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita iliyoshikwa na mama. Mkoa wetu wa Singida umeendelea kupokea fedha nyingi, umeendelea kupokea wataalamu mbalimbali, umeendelea kupokea vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Singida. Wakati tunaadhimisha miaka hii 60 ya Muungano, sisi wana Singida tunakwambia Mheshimiwa Rais asante sana, tunakushukuru wewe na serikali ambayo unaiongoza. Sisi leo tumekutana kusherehekea. Tumepiga hatua kubwa mkoa, tumepiga hatua kubwa kwenye wilaya, nyinyi wote mnajua. Tunapata maji safi na salama. Tuna hospitali, tuna zahanati na vituo vya afya. Tuna shule watoto wetu wanasoma, na leo mmewaona hapa wale wa vyuo, kuna form 5, kuna wale wa O level, wote wako hapa. Tuna barabara za lami mmeziona, zote zinaendelea kujengwa. Lakini tuna mafanikio makubwa kwenye kilimo, hatuna njaa Singida, nyinyi wote mmeona. Mbolea ya ruzuku mmeona, mbegu bora mmeona. Nani kama Dr. Samia? Mimi ni waahidi kazi. Mimi ni muumini wa kazi, muumini wa mafanikio, muumini wa furaha. Nataka watu wote nitakaokuwa na waongoza siku zote tukikutana wao wanacheka. Sitaki kuona machozi. Sipendi kuona machozi. Napenda kuona furaha. Na kama mtu atalia akiniona, basi alie machozi ya furaha akikumbuka mema ambayo serikali imemtendea. Sanaa ni kazi, si ndio? Sanaa ni ajira, si ndio? Sanaa ni afya, si ndio? Ukicheza unafurahi, ukiimba unafurahi, ukiimba unatoa stresi, ukicheza unafanya mazoezi, unapunguza manyama ya uzembe, si ndio? Kwa hiyo tudumishe utamaduni, mila na desturi zetu zilizotufanya sisi tukawa Watanzania. Mimi sitakuwa na tatizo lolote nikimwona mtu anacheza, anaimba, lakini pia utamaduni wa kufanya kazi kwa bidii. Tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, kwa juhudi na maarifa, ili kuhakikisha kwamba siku zote tunakuwa salama. Chakula ni jukumu la kaya, kwenda shule ni jukumu la wazazi, mimba za watoto shuleni hatuungi mkono Singida. Kwa hiyo mimi nataka Singida yetu, nataka Iramba yetu, tufanye mageuzi makubwa ya kiuchumi huku tukicheza. Sitaki fimbo wala sitaki matusi wala kero za kutukanana. Kila mmoja ndani ya miaka 60 ya Muungano anafanya wajibu wake huku akicheza, huku akifurahi.
Leo tunashereheka Muungano. Tumesikia mafanikio mengi ambayo yameelezwa mahali hapa, lakini mimi ninaomba kuanzia sasa, hebu tuanze kutafakari swala la muungano katika jamii zetu. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya vyoo mashuleni, lakini tunaambiwa waasisi wetu waliungana ili kuimarisha mshikamano, kuimarisha uchumi wetu, kuboresha hali ya maisha. Sasa hilo la kuungana kwa hao waasisi wetu sisi tunalitafakari vipi na tunaliainishaje kwa vitendo katika maeneo yetu? Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niombe ikikuridhia, kila mwaka katika masuala ya muungano tuwe tunatoa zawadi kwa watu ambao walishikamana na hatimaye wakatoa matokeo fulani, na tutambue hizo juhudi za watu walioshikamana na kutoa matokeo. Tusibakie tu kuimba zile ambazo zililetwa na serikali kuu, na wakati hata sisi jamii tungeweza kufanya baadhi ya mambo na tukaisaidia serikali.
Muungano wetu umekuwa umetimiza miaka 60. Miaka 60 ni mingi sana kwa hali yoyote ile. Wapo hapo katikati ambao nao walijaribu kuingia katika miungano mbalimbali ya kinchi, lakini tumeshuhudia zaidi ya miungano 18 ikiwa inavunjika, na sisi tumeendelea kudumu na bado muungano wetu uko katika hali nzuri, umeendelea kuimarika, umeendelea kuwa wa mfano kote ulimwenguni. Muungano umeleta mafanikio mengi hasa ya kijamii. Tumeweza kuishi kama jamii moja, Kwa miaka zaidi ya 60. Tumeoleana, tumezaliana. Watu wa Zanzibar wamekuwa viongozi Tanganyika na watu wa Tanganyika wamekuwa viongozi wa Zanzibar. Kwa maana Tanzania bara na Tanzania Zanzibar tumeingiliana kwa kiwango hiko. Muungano wetu ni muungano wa kikatiba, muungano wa kisheria. Nchi zetu zimeungana kikatiba na kisheria. Miongoni mwa mafanikio makubwa ni kuwa na nchi ambayo moja ina jina ambalo limezaliwa, ambalo tumelitengeneza sisi wenyewe, sio la kuririthi kutoka kwa wakoloni. Lakini pia faida nyingine, tumekuwa na nchi ambayo ina mipaka ambayo sisi wenyewe tumeitengeneza, ukiacha mipaka ile ambayo wametutengezea wenzetu mwaka 1884 kule Berlin wakati wanaigawa bara la Afrika.